Jesus, wonderful God.
You We give you glory, Lord. We give you honor.
Hallelujah, Jehovah.
We praise your holy name. You are faithful, you are mighty, you are great.
Wewe wonderful King of Great is your name.
Bwana, nakushukuru mchana wa leo. Naomba jina lako litukuke milele mahali hapa.
Wonderful Lord, name.
Kawa ni siku Bwana ambao utakutana na hitaji ya kila mmoja.
Wonderful King of Kings. We bless your name, Jehovah.
Na kupenda umetukuka, wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu, wewe ni Mungu mkuu.
Kuinuliwa Jehovah, unastahili sifa.
Oh, we glorify your holy name.
Asante Jehovah, thank you.
Oh, Sahara Badesi ya Kabada.
Yes, Lord, thank you.
Fungua kinywa chako mwambie Bwana apate nafasi kwa moyo wako.
Asante Jehovah, ninakuheshimu, ninakuheshimu mchana wa leo.
Oh, Sahila Bedi ya Basuka Lata. Shanka Makalesi ya Labada.
Wewe ni mwaminifu Jehova, wewe ni mwaminifu Jehova, wewe ni mfalme wa wafalme Jehova.
Yazoka Biasaya Labadosi. Yozoka Pahinda Mazeke Pekala.
Pokea sifa Jehova, heshima na mamlaka
Shahoka Bozi Abada. You are able, Lord. You are a mighty God. You are an awesome God.
wewe Bwana wa mabwana.
You are glorious.
Asante Jehova, jina lako limetukuka.
You are mighty in strength. We love you. We praise you. In everything, Lord, receive all the glory.
Thank you, Jesus. Yes, glory.
You are God.
You are worthy to be worshipped.
You never change.
You are wonderful.
Oh, we worship. Oh, we worship you.
You are glorious.
Oh, we worship you.
Great is your name.
Unaweza, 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 Mwokozi. Unaweza, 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 Mwokozi. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo tukishiki neno lako, kabariki watu wako. Uwezo wako wa ajabu kaonekane kwa maisha ya kila mmoja. Naomba matumainio yao hayatakatizwa sawasawa neno lako, kwamba utakutana nao Bwana, na kila mmoja atasema hakika wewe umekuwa upande wake. Ubarikiwe milele. Naomba Bwana ukaitumia kama chombo. Nipe Bwana neno bali nikaongee mausia yako, na jina lako litukuke milele. Na kushukuru na kuhimidi. Upokee sifa milele kwa jina la Yesu Kristo, tuomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi. Amen. Wewe ambao umefika mahali hapo, wewe ni wa baraka sana. Bwana akubariki tena. Pigia Bwana makofi kwa huyo jirani. Asante kwa Bwana akubariki. Wapigie kwa makofi mazuri. Oh, thank you Lord Jesus. Nashukuru na nabarikiwa sana kukuona, sababu najua uko among the number. Nasema you are among the number. Mwimbaji mmoja alisema, when the saints are marching, I want to be among the number. Yaani wakati watakatifu watakuwa wanaingia, anataka isabike mmoja wao. Na mimi nasema haya majira, wale ambapo Bwana anawaingiza kwa majira level ingine, you are among the number. Kama huko unajua sasa kuwa unafahamu kwamba Bwana amekuhesabu mmoja wao.
Amen.
Ukisema hivyo utasema amina ya kusema za usisemi nikibahatisha, nasema kile ambacho Bwana anaweka kwa moyo wangu kwamba amekuhesabu mmoja wao. Wakati mwingine ukihesabika uende usijue. Wajua kuna mambo mengine Mungu anafanyaga unakuwa uamini mpaka uone imetimia. Lakini nasema anza kuamini Bwana amekuhesabu miongoni mwa wale anainua majira haya. Na ikitimia utakuwa unasema hata mimi, hata mimi, hata wewe Bwana amekuhesabu. Sema ameni kubwa. Ningependa tuheshimu neema ya Bwana juu ya wazazi wetu Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Asante sana. Pia ningependa tumuenzi huyo jirani yako mara tena, usichoke, piga makofi mazuri. Amen. I want us to make our confession for our confession. Tunaanza na so 1 2 3 go. So let me give.
As I purpose in my heart.
Acha tuanze. So let me give.
As I purpose in my heart.
Hii kanisa haijui kukiri, nitakuongoza alafu tuende sisi pamoja. Kwa hivyo hii ya kwanza umakinike sawa, ya pili utasema peke yako. Si ni sawa? Haya, fuata nyuma yangu. So let me give as I purpose in my heart.
So let me give as I purpose in my heart.
Not grudgingly or of necessity.
Not grudgingly or of necessity.
For God loves a cheerful giver.
For God loves a cheerful giver.
Aha, tuanze tena. 1 2 3 go. So let me give as I purpose in my heart, not grudgingly
Or of necessity. For God loves a cheerful giver.
And God is able
To make All grace
abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance.
For every good work.
Amen. Itakuwa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante, asante. Good, you are doing the right thing. Tunaweza tukaketi tushiki neno la Bwana pamoja. Jana tulisoma na wewe na kuna mahali fika na ningefurahi kama ningeanza tu mahali niliachia jana, ndio itatupa mwelekeo mzuri ama itatupa ile consistency. Job chapter, sorry, Joshua chapter 2. Ni Joshua chapter 2 verse 22 inasema, and they went and came unto the mountain. Acha nisome Kiswahili. Andiko inasema watu hao wakaenda wakafika mlimani. Watu hao wakaenda wakafika mlimani, wakakaa huko siku tatu, hata wale waliowafuatia walipokuwa wamerudi, na wale waliowafuatia wakawafuatia katika njia ile yote, lakini hawakuwaona. Verse 20, verse 23. Maandiko yanasema kisha wale watu wakarudi, wakateremka mlimani, wakavuka, wakamwendea Yoshua mwana wa Nuni, nao wakamwambia habari za mambo yote walioyapata. Verse 24 ndiko inasema wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikono yetu, katika mikono yetu. Tena zaidi ya hayo, wenyeji wa nchi wameyeyuka mbele zetu. Bwana ambariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiongea kuhusu kukua kwa muumini na tukawa tunasema mambo kadhaa ambayo tutakumbusha kwamba muumini akikuwa kuna mambo mengine atafanya bila kushawishiwa, atatendesha neno la Bwana ile ambayo anajua, hata hatahitaji kukumbushwa sababu amekomaa. Amen, haleluya. Na nikasema pia ulimwengu wa rohoni huwa hauna chenga, tunaweza tukajidanganya, na hapo ndio kanisa tumekaa kwa udanganyifu kwa mambo mengi, kwamba mimi sababu nimeokoka miaka mingi nimekuwa kiroho, lakini the measure is not the years, the measure ni tofauti, ni how much you do the word which you've known, sababu hiyo ndio inakuinuanga viwango katika ulimwengu wa roho. Na Mungu kabla inue mtu anaangalia in the realm of the spirit amefikia wapi, imani yake iko kiwango gani. Kwa hivyo hauwezi ukaenda katika ulimwengu wa roho kiwango ambacho hujakuwa ukafika. You can't fake the system, you can't cheat them. Hata ukizidanganya, the force is there. Ni ulimwengu wa nguvu na only the strong ambao wanasimama. Na so mtu hawezi akatumia ni ngumu. Sasa nataka tuangalie mambo kadhaa pale. Sasa tumeona mambo mengi ambayo nimefundisha. Nataka tuangalie hii verse. Ya kwamba okay, acha turudi nyuma kidogo. Tukasema mtu ambaye amekuwa kiroho atakuwa mtu wa kuomba bila kusukumwa, atakuwa mtu wa kutenda neno yote, toa fungu la kumi, atakuwa mtu wa kuomba, kwamba amekuja kwa nyumba ya Bwana, anakuja na agenda ambayo imemsukuma ni kuomba, na anaomba kweli bila kushawishiwa, bila kutiwa moyo, atatenda mambo fulani sababu ya level of maturity. Na hiyo hiyo tukasema huwa kuna kitu ambacho kinaitwa kujaribiwa kwa imani, kwa sababu maandiko inatuambia hivi, our verse common one, Hebrews chapter 2 chapter 6 verse 12, kwamba tuige ama tufuate mfano wa wale ambao walitutangulia kwa sababu ya imani na uvumilivu, faith and patience, waliweza kupokea ahadi. Na tukaangalia wengine wao, tukaona Ibrahimu alivumilia na kushikilia imani akapokea. Tukaona Ayubu, sijui kama tuliona Ayubu na wewe ama ni leo. Ayubu, maandiko yanatuonya nikwambia, pia alingojea wakati ambao imani imepitia masukosuko, bado alisimama imara na akangojea.
Wakati anaambiwa mtukane huyu Mungu, tena anaambiwa na mtu wa karibu sana, akasema mimi sitamtukana Mungu wangu, nitamngojea kwa uvumilivu. Even though he slay me, yet will I trust him. Na maandiko inatuonyesha kwamba mwishowe God restored na akamletea utukufu ambao ni wa ajabu kabisa, sababu alingojea kwa bidii, hakuyumbayumba. Naye Daudi anatuambia alipongojea kwa bidii, Mungu alimtoa kwa shimo la uharibifu, na alipomtoa kwa shimo la uharibifu akamsimamisha kwenye mwamba. Na sasa nataka tuangalie mambo kadhaa hapa kabla hatujaangalia hiyo Zaburi ya 40, kwamba huyu muumini ambao Mungu anataka akomae ni kwa sababu ya wema wake. Sema amen. Nasema wewe Bwana anataka uende viwango vingine kwa wema wako, na hii huku kwenda kiwango kingine imewekwa kwa mikono yako. Ni wewe ujitahidi kulingana na mahali unataka kwenda. Kwenda juu hivi huwa hakuna mtu atakuzuia. Huku kando wazazuiwa, lakini up hakuna vizuizi. Na the higher you go, the more space you have, sababu unaweza enda na any speed ukiwa juu, lakini ukiwa chini utazuilika hapa na jam hapa na pale. Na kwenda juu inaanzanga kwa maombi na doing the work, practicing. Hiyo ndio neno wake. Na so kile ambacho naongelea leo ni imani. Tukasema imani ambayo Mungu hajaitumia, aje test, ajejaribu aitumiage. Kitambo Bwana atumie imani yako, anaipitisha kwa majaribu, anaijaribu aone kana kwamba hii imani inaweza ama itazama. Mungu hata Mungu namba mambo mawili, hata kujaribu kuliko uwezo wako, na hata tumia imani ambayo hajajaribu. Inafanyiwa majaribio imani, kisha Mungu anaanza kutumia akiwa anajua hii imani naijua, I know how strong it is, kisha anaweza itumia. Na sasa maandiko yanatuambia wale ambao pokee ahadi kama ni watu wa imani na uvumilivu, inatukumbusha watu wengine ambao ni wawili. Leo nitaongelea wawili kwa haraka, ambao waliiga kama vile kanisa inaambiwa na wakapokea ahadi, na wengine at the same place, ama wengine ambao walipokea neno ile ile wakakataa kuiga ama wakapotea, wakakataa kupokea ahadi hata kama ahadi ilikuwa yao. Hiyo inatuonya kwamba tunaweza tukapewa ahadi sisi wote, lakini wengine wetu wakaikosa na wengine wetu wakapokea. Si kwamba wale wamepokea wako tofauti na wengine, si kwamba Bwana ni mdhalimu, lakini depending na kile ambacho ulifanya na ile ahadi ambayo ulipewa, ama kile ambacho ulifanya na ile neno Bwana alisema. Tukisoma Numbers mahali tulianza kwamba Mungu anamwambia Musa watu 12 waende wakapeleleze nchi ile ambayo nawapa, si waone kama nitawapea kama naweza, ile ambayo nawapa. Na walipopeleleza, waliporudi wakasema nchi vile Bwana amesema ni nzuri, namba 1 hiyo tunamwekea tiki, imejaa asali, imejaa maziwa, matunda yake ndio haya. Yaani ahadi zote ambazo Bwana alikuwa amesema kuhusu nchi wakasema ziko sawa, lakini hii ya kutupea wakati ya shaka wakasema ya kutupea hatuoni, lakini hii haya mengine yote na wakasema kwa sababu, wakapeana sababu, wale ambao tumeona pale ni majitu, mbele zao tumejiona kama panzi, na hivyo ndivyo tumeonekana. Hawa watu wakasahau Mungu alihukumu Farao na majeshi wake, wakasahau huyu Mungu ambao wako naye aliongelesha bahari ama alisababisha bahari ikapeana njia kwa sababu yao. Wakasahau huyu Mungu ndiye amewapea chakula jangwani. Wakasahau huyu Mungu akiwaondoa kule, akiwaondoa Misri, alikuwa na ajenda ya kuwafikisha na alikuwa anajua hayo mambo yote. Na kwa sababu ya kile waliona, mara nyingi, sikia mpendwa, hata ukiona mambo kwa ground yenye hayafanani kile Bwana alisema, kile ambacho unahitaji ni kuamini kile ambacho umeamini, ni kuamini kwamba Bwana anaweza, and you change that situation by prayer. Sikia, Bwana hata kuinua wakati mambo yako sawa. Mungu hata kuingiza mahali amesema Sababu unaona na macho yako mambo yako sawa this season. Atakuingiza yale majira hayafanani. Nasema kuinuliwa kwako ni yale majira ambayo watu wanasema economy si nzuri. Milango yako ya kufunguka ni ile milango inakaa haifanani. Nasema wakati Mungu anawavukisha, hakuwavukisha wakati wa kupanda, ilikuwa ni majira ya kuvuna. Na majira ya mavuno ilikuwa inamaanisha nini? Mto wa Yordani huo unavunja kingo zake, yaani huwa hakupitiki. Lakini Mungu akawaambia, unaona hapo ambapo kunakaa hakuna njia, hayo ndio majira yangu. Majira ya mtu si ya Mungu si sawa na wanadamu. Na hapo ndio nitawapitisha, sababu hii Jordani mimi niliumba na sihitaji kuomba ruhusa kwake, nahitaji kuiongelesha na itii sauti, nahitaji inahitajika ya align with my will. Na akawaambia hii Jordan utafanya hivi, makuhani wakikanyaga tu wakiwa wamebeba sanduku itapeana njia. Wakaona muujiza mwingine. Kwa hivyo angalia hapa, nimeongea nikikwambia Bwana kile amesema, our minds are too limited. Na nakushawishi kwamba usiseme na mambo iko hivi. Mungu anajua mambo yako hivyo. Na wakati ambao wale ni wa Mungu wanalia hivyo, wanasema mambo hayafanani, sijui tufanyeje. Wale ulimwengu wanajua kitu chenye waweza kufanya, unaona mambo yao ni kama inaendelea vizuri. Na maandiko inatuonya ikisema the sons of darkness have become wiser. Hiyo andiko inafaa ikutatize kila wakati kwamba what wisdom do I need? God give me wisdom. James anatuambia hivyo, anasema if anyone lacks wisdom let him ask. Na tukiona hiyo maandiko tunasema hey, mimi kila mmoja wetu anahitaji wisdom on daily basis ya kujua jinsi ya kufanya, sababu bado hatujafika hatima zetu. Amen. Na anasema umuombe, ukimwomba Mungu anapeana. Kwa hivyo kila wakati, kila hatua muulize Bwana, what wisdom do I need? What wisdom? Usiseme uko na wisdom. Wajua kanisa imekaa kwa arrogance, tuko na wisdom, lakini bado tunakaa wale ambao kuna watu ambao hawafai kututawala tutawala, bado tunang'ang'ana vitu vidogo. Hizo vitu mwambie Bwana, what wisdom do I need to come out of this situation? What wisdom do I need? Kwangu mimi, hata mimi nikuwe na ghorofa kama wengine, hata mimi nikuwe na gari nzito, hata mimi niishi maisha mazuri, hata mimi ni sehemu ya sikia hii. Haya mambo naona si ya watu fulani, in fact ni za wapendwa. Hao wengine shetani wanaiba. Bwana asifiwe sana. Nimekuja kuchallenge usiridhike kukaa mahali pa chini. Bwana anakupangia mambo mengi na mazuri, na kile ambacho kitakuingiza pale ni kujua namba 1 kwamba Bwana anaiwazia mema. Namba 2, kuanza kuomba na kupasua, kufuatilia kwa bidii na kumwomba Bwana, Bwana, how do I get there? Lakini mradi umeridhika kukaa level 2 ya chini, renting one cubicle, ama unaweza ukakaa pale, lakini ukiamua Bwana, imeandikwa I shall build house and live in them, I want to build. Now you are talking the language of God. Sema amen. Lakini kitambo hiyo ifanyike, ni kwanza iumbike ndani yako. Wale ambao jenga ni kama wewe walikaa. Mtu mmoja aliniuliza, huyo alikaa kwa mama yake miezi 9 kama mimi? Kamwambia yeye, hata hao unaona walikaa miezi 9 kama wewe, they are not special. Nini inatofautisha? Mojawapo ni knowledge. Knowledge ni mojawapo. Na wewe ukijua hayo mambo yote mazuri ni yako, Bwana amekupea. Ukisoma Waefeso tutaanza pale nafikiri wakati mwingine. Utajua Bwana jinsi ametubariki, lakini what do we need? Certain knowledge we need to activate it. Na kwa hivyo hao wapendwa wakaambiwa enda mpeleleze. Waliporudi wakasema hatuwezi ingia. Wakaua imani, wakakosa mambo mawili, faith and patience. Lakini wakati wanasema hivyo, wawili wakatokea wakasema hata tumekuwa pamoja, lakini sisi tuko na different opinion. Wakasema hivyo yote umesema ni kweli, but we are well able. Attitude, we are well able. Wakasema tunaweza, let us go at once. Wakati wengine wanalia na hawa wanataka, Mungu akaongea, wanataka kuwapiga mawe, Mungu akaongea akasema hao wamesema hawawezi, Unajua maandiko inasema God confirms the word with servants. Unajua pia hao walikuwa ni watumishi wa Mungu, sababu walikuwa wametumwa na Musa. Akasema let me confirm their word. Hivyo hivyo wamesema hawatafika. Na hao wengine wamesema we are well able, I also stamp, they will. Akastamp. Na maandiko inasema isipokuwa hao wawili, hao wengine hawakuingia. Nini kimewaingiza hawa? Wote they had common one equal opportunity. Lakini kile ambacho kimesababisha hao waingie, attitude, faith. Na maandiko yanatuambia 40 years. Lakini hiyo 40 years wanajua hata mambo yakiwa misukosuko, najua kile Bwana alisema lazima nitaingia nchi ya ahadi. Wanangojea kwa uvumilivu, patiently. Namba 2, na imani. Na Mungu wakaingia and they possessed the land. Wakati group moja imepoteza, ingine imeingia. Sasa acha tuangalie chapter yetu ya Yoshua. Inasema wakati neno limekaribia kufanyika, Mungu akapea wengine opportunity kama wale wa kwanza kupitia Yoshua, akawaambia ingieni mpeleleze nchi na mtuletee report. Maandiko yanasema vijana wawili wakaenda wakapeleleza, lakini walipofika, sasa ni kuonyesha jambo, walipofika maandiko yanasema wale watu mioyo yao iliyeyuka na mji wote ukawa ukanjua kwa haraka, na uliponjua wakawa wanatafuta waangamize, lakini mama mmoja kahaba akawaficha, na alipowaficha akadanganya spice, akawaambia wameenda, wafuateni, kimbieni, muwafuate mtawapata. Na walipotoka wakakimbia wakafuata, akawatoa mahali alikuwa ameficha kwa ndani, akawaambia awapitisha kwa ukuta, mwende mjifiche kwa milima, sababu wale watu nimeelekeza wafuate kwa njia fulani. Siku 3 zikiisha mtoke, ndio mtakuwa salama. Na akawaambia lakini tunaingia kwa maangano, mkija wakati Mungu anawapea mji, nihifadhike mimi na jamii yangu. Akawaambia your life our lives, tukihifadhika na wewe tukija tutakuhifadhi. Huyu ni mama kahaba, lakini ameona, amejua kitu kinatendeka na akajua kujipanga. Jambo moja ambalo ni advantage ni ukijua kile kinafanyika, you should know what to do. Lakini mtu akijua na akatae kujua jinsi ya kufanya, ako kwa taabani, ako taabani. Lakini ukijua majira, know what to do. Ukijua ni majira ya mavuno ya kupanda, panda. Ukijua ni majira fulani, know how to align yourself. Utajuaje? Kuomba, kusikiza Bwana, sauti ya Bwana. Kuomba, kusikiza maagizo, kusoma neno. Na kwa hivyo huyu mama akawapitisha na wakakimbia wakajificha milimani siku 3. Baada ya kujificha, maandiko inasema wakateremka wakarudi. Wale ambao walikuwa wanafuata wakafuata siku 3 hawakuona, na wakafika mbele ya Yoshua na wakampea ripoti yote. Na maandiko inasema wanamalizia kusema, Bwana hakika ametupea mji na watu wote mioyo yao imeyeyuka. Ingia, angalia sasa mambo mawili hapa. Hii ni ripoti ambayo inapeana na watu wametishiwa. Wale wa kwanza hata hawakutishiwa, hata hawakujua, they were very smart. Hata ni kama hawakujulikana kama walikuwa, lakini waliporudi wao wenyewe walikuwa wamejipiga vita na woga. Lakini hao ambao wametishiwa wanaleta positive report wakisema, hata kama tulikuwa tafuta tuangamizwe, hata kama maisha yetu yamekuwa hatarini, Bwana ametupea mji na watu wameyeyuka sababu yetu. Wakapeana positive report. Yet watu wengine, their fathers, waliona the same thing, lakini wakaona barrier. Sikia mpendo, sisi wote tunaweza tukaona jambo sawa, lakini sisi wote kile ambacho we conceive from what we see inakuwa ni matokeo tofauti, na hiyo inatofautisha mtu. Sisi wote tunaweza kasikia neno moja, lakini ule uzito ambao tunaubeba nao ikatofautisha mmoja na mwingine. Na mimi nakuombea kwamba Mungu atusaidia kwamba tutakuwa wale ambao ni wa kushika ile ambayo ni ya Bwana na kuishika vizuri. Sema amen. Na sasa acha nimalizie hapa kwamba wakati ambao naongea mpendwa kungojea Bwana, sisemi kuketi na mwasema na ngojea Bwana.
Zaburi inasema hivi, Isaya anasema, they that wait upon the Lord shall renew their strength. Wale ambao mngojea Bwana watapokea nguvu mpya, watahuisha nguvu zao. Kama ningetafsiri hivyo. Ninasema watatembea bila kuchoka, watakimbia, hawatazimia na watapaa. Nimefuata different order. Nimeanza ya chini kienda juu. Na hao ambao wanangojea Bwana, ambao tunaambiwa watafanya hayo mambo, si kungojea tu, ni kungojea kwa maombi. Sema amen. Ukisikia hiyo neno kungojea, huwa inamaanisha wale ambao wanaomba. The way to wait on God is to pray. Na hiyo Zaburi anatuelezea vizuri, verse 4, chapter 4 verse 1. Anasema nilimngojea Bwana kwa bidii. Na anasema nilipomngojea, asemi Bwana alikuja, alisema Bwana alinisikiza. Sasa unangojea mtu na anakusikiza. How do you relate? In other words, I prayed unto God and he listened unto me. Nilimuomba Bwana kwa bidii, akanitegea sikio lake. Hiyo ndio inaitwa kumngojea Bwana. Amen. Huyu Bwana kisha anasema nilipomngojea kwa bidii na akanisikiza. Namba 2 anasema akaniondoa kwa shimo la uharibifu. Kwa hivyo baada ya kumngojea Bwana, baada ya kumwomba Bwana akiwa mahali ambapo anakaa pa uharibifu, Bwana akamsikiza na akamuondoa kwa shimo la uharibifu. Sikia, naamini huyu Daudi alikuwa anaomba sababu alikuwa kwa shimo la uharibifu. Naamini alikuwa anangojea Bwana sababu alikuwa mahali ambapo ni pa uharibifu. Sijui ukisikia uharibifu unaelewaje, lakini destruction. Nikisema nataka kuharibu hii karatasi, hiyo ndio destruction. Yaani alikuwa kwa hali ya kuharibika, yaani mambo ilikuwa inaharibika, anaisha. Na kwa hivyo akamngojea Bwana, anamwambia Bwana, niko kwa shimo la uharibifu, hapo isipokuja sijui nifanyaje, isipokuja mambo yangu itaisha. Na akangojea kwa bidii, patient, akaomba, akangojea Bwana. Maandiko yanasema Bwana akamsikiza na akamtoa kwa ile shimo ya uharibifu, akamtoa kwa hiyo kitanda ya magonjwa, akamtoa kutokana kwa hiyo cage ambayo amewekewa na maadui. Na maandiko yanasema kisha Bwana akamsimamisha kwenye mwamba, akamtoa kwa shimo la uharibifu na akamweka kwa mwamba, mambo ambayo anasema kutoka kwa udongo wa utelezi, akamuondoa kwa njia ambayo inakaa inateleza, mahali ambapo hakuwa anastahili. Bwana akamthibitisha. Na baadhi anasema akanithibitisha na kisha akaimarisha hatua zangu, kwamba nikipiga hatua sibahatishi. Unajua ukiwa na usiku kuna kwingine huo unapapaza hujui, unaweza ukakanyaga ukateleza. Moso, kuna hiyo miaka sijui kama siku kama mama yatendeka, nilikuwa nasikia mtu anasema haoni na ni usiku. Nashukuru Mungu haijanitendekea. Anasema sioni, na ukimwangalia unashangaa kwa nini huoni na wewe mchana unaonanga vizuri. Sijui ilikuwa ni shida gani. Inakuwa haoni kabisa, ni usiku. Na wewe unaona unamshangaa. Na kwa hivyo wakati ambao mnatembelea kwingine, sababu haoni, anaweza akajikwaa. Lakini wewe unatembea. Nikajua jambo, kuona ni mara mbili ama mara tatu. Unaweza ukaona hii by the reason light, na kuna kuona kwingine ni kile kimeumbika kwa mind yako. Ukiwa umejua niko hapa, unaweza ukaenda ukafika hata bila kumakinika sana, kwa sababu umezoea ile njia. Lakini kama hujui uko wapi, sasa nikwambie, sasa ukifungua macho hapa na unajua naenda pale, unaweza ukaenda na ukifika pale una slow. Lakini ukiwa kwa pale ukiwa bado hujajua uko wapi, utakuwa tabasa, hujui ile hapo utapiga unaenda wapi. Si ni kweli? Kwa hivyo kuna kuona kule kwa kawaida na kule kwa hiyo kitu you know it, kutoka hapa mpaka kwako. Hata wengine hapa bila nini unaweza enda nyumbani bila kufungua macho. Na hata kama utapotea itakuwa ni ngumu, sababu you have it in your mind. Anyway, maandiko yanasema Huyu Daudi akangojea Bwana. Alikuwa anangojea kwa jambo moja, kwamba Bwana niondoe kwa shimo la uharibifu. Mungu akamtendea mambo manne. Sikia, wakati ambao unamngojea Bwana ama ukiomba Bwana atakujibu na zaidi ya kile ambacho unaweza omba. Unaomba, huyu mwimbaji anasema Mungu anaweza kutenda zaidi ya yale tunaomba na yale ambayo tunaweza fikiria. Waefeso anatuambia 3 verse 20. Na kwa hivyo kama Bwana anasema akaniondoa kwa shimo la uharibifu, number 1. Number 2, number 2 anasemaje? Nani ako na Biblia? Akanisimamisha kwenye mwamba. Number 3, akanithibitisha hatua zangu. Hizo zingine ni bonus. Number 4, akanipa wimbo mpya. Naomba haya majira ukingojea Bwana akakuthibitisha, akakuondolea hiyo shida yako, akakuondolea kung'ang'ana. Nasema Bwana akakuondolea kung'ang'ana kwa maisha yako. Bwana akakuondolea magonjwa kwa maisha yako. Bwana akaondoe mambo ambayo yanakuletea kukwazika kwa moyo wako majira haya, na si zaidi hayo, akakuweke kwenye mwamba mahali pasafi, akakuondoa kwa shimo la uharibifu. Naomba Bwana akakuthibitisha, athibitisha hatua zako, kwamba ukipiga hatua kama ni biashara, no loss, unajua ni faida, kwamba nikianzia hii project nimethibitika, sitaanza ni kwamba utaanza na utakamilisha. Na anasema kisha akanipa wimbo mpya, akabadilisha wimbo wake, akawa si ule wa kuimba kwamba amelemewa, ni wimbo wa sifa kwa matendo makuu ya Bwana. Sema amen. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ningependa tumuombe Bwana, tumwambie Bwana athibitisha hatua zetu. Amen. Sisi wote tuje hapa tumwambie Bwana haya majira. Sikia, acha nikwambie jambo. Hii kitu imekuwa kwa moyo wangu. Tuje, let us come here. Cha tuombe, hatuna muda mwingi. Tutaomba ombi fupi ya imani na Mungu atatenda maajabu. Sema amen kama umeamini. Hiyo imani ndio funguo. Imekuwa kwa moyo wangu. Sasa tunaingia the second half of 2026. Ama tunamalizia mwezi wa sita. Mwaka financial year huisha mwezi wa sita, ama mwaka unaanzanga mwezi wa sita. Na kwetu sisi itakuwa ni second half. Na hii second half unahitaji kuingia na nguvu. Sema amen. Nasema unahitaji kuingia majira ya pili ya mwaka na nguvu. Uhitaji kuingia na unyonge unyonge. Uhitaji kuingia uendeleze vile umekuwa ukiendeleza. Sema amen. Na hiyo empowerment inatoka kwa Bwana. Na mimi ningependa tumuombe Bwana kwamba haya majira ya pili lazima itakuwa tofauti kwa maisha yako. Sasa hiyo ni level ya kwako, jinsi ambavyo unatamani, jinsi ambavyo unaomba. Kuna mambo ambayo unaweza ukafanyiwa, lakini kuna yale ambayo kutoka ndani yako, hiyo ndio na uwezo mkubwa. Kwa hivyo nitakupea dakika 3, wewe utaenda umuombe Bwana na mimi nitaomba maombi ya kumalizia, naye Bwana najua atatutendea. Sema amen. Jambo moja nataka, kataa kukaa vile umekaa, hata kama umekuwa mahali pazuri, hiyo first up, hii ya pili acha uende level nyingine nzuri zaidi. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, namshukuru kwa umbali umenifikisha, na haya majira ya pili Bwana, nimetambua kwamba nahitajika kuwa na imani kuu, kwamba nahitajika kungojea kwa bidii, nawe sawasawa na neno lako utanitoa kwa shimo langu la uharibifu, utanisimamisha kwenye mwamba, utaimarisha hatua zangu na utanipa wimbo mpya majira haya. Sema, naomba kwa jina la Yesu Kristo, kila mahangaiko ambayo yamefuata maisha yangu, kila uchungu ambao umefuata maisha yangu, uongeleshe sasa, waambie majira yako imekwisha, hauwezi ukanifuata tena, hauna nafasi ya kufuata jamii yangu, hauna nafasi tena, kwa jina la Yesu Kristo. Sema, natangaza ukurasa mpya kwa maisha yangu ufunguke, nikiingia majira ya tatu ya mwaka, ukurasa mpya ukafunguke kwa maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Milango ikafunguke ya kifedha, ya baraka, ya ushindi, ya furaha kwa jina la Yesu Kristo. Sema, kila madhabahu ambayo amenizuia Uwezo wako ukadhihirike, na wape uwezo wa kufanya mambo, uwezo wa kuingia majira yao, uwezo wa kuinuliwa na Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I declare and declare, none of them shall be hindered by the enemy. I decree and declare a season of empowerment, a season of quality, a season of abundance, a season of where doors open. Kila malango ambayo ilikataa kufunguka, natangaza majira haya yatafunguka, natangaza majira haya yakafunguke. Kila malango imewazuia na yatamatisha kwa jina la Yesu Kristo, na yatamatisha kwa jina la Yesu Kristo. Majira mapya kwa jina la Yesu Kristo, majira mapya kwa jina la Yesu Kristo. Empowerment of God. Hey, shakama kadiba yosoka pakate palada, uwezo wa kufanya maajabu, uwezo wa kupaka mataa katika jina la Yesu Kristo. Hautazuilika tena, hautazuilika tena, hautazuilika tena, hautazuilika tena. I need the anointing in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Uwezo wa kupaka mataa, uwezo wa Bwana ukakuinue katika jina la Yesu Kristo. Majira mapya kwa maisha, majira mapya kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, you shall be mighty in the land. I need the blessing of the Almighty. Sound mind of God, she will be made times better than appear in the name of Jesus Christ. I pray she will be great. You shall be great. You shall be mighty upon the land. Whatever door I need to open for your life, I command doors to open. Doors of education, doors of well meeting. I put the wall of fire onto your life. In the name of Jesus, be protected and not. The enemy will never know your place. In the name of Jesus Christ. Sheka malosia kama. Yosoka pakahata mazika lata. Yosoka pakata kapalata. Yeseke pakata kata yalaba. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. And this is a season of joy and gladness. A season of joy and gladness. A season of joy and gladness. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Joy and gladness. Oh Jesus, it will be mighty. Protection of God, sound mind of God, great destiny. The enemy will never see it vain. In the name of Jesus, I command doors open for. In the name of Jesus Christ, I thank you, mighty God. I pray the blessing of the Lord. Baraka za Bwana zikawe sehemu yako. Majira haya milango mikuu ikafunguke, kila kilio kifike mwisho katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana ukaonekana, uwezo wa Bwana ukaonekana, uwezo mkubwa wa Bwana ukaonekana. In the mighty name of Jesus. Yakalabadosi yakalaba yozokopos yakataba yezeke pakatakata yozokopolianaba. In the mighty name of Jesus, grace to do great, anointing for rising. In the name of Jesus, Bwana akakutofautishe, Bwana akakuinue viwango, Bwana akakutendea makuu katika jina la Yesu Kristo. Na achilia baraka ya Bwana, hautazuilika tena, milango mikuu ikafunguke. In the name of Jesus, receive it in the name of Jesus Christ. Shalabadosiakata yezeke pakatakata yezeke pakata yunosialabados sekapatakata. In the mighty name of Jesus, my Father, my God, there's nothing impossible with you. I come this on the blood of Jesus, protect of God day and night. The enemy will never know your address. I declare you shall be great, you shall be mighty. I put the name of Jesus, the favor of God shall be upon your life. Continually in the name of Jesus, you shall excel. In the name of Jesus Christ, I pray, King of glory, I wish your favor be upon our life from now henceforth. In the mighty name of Jesus, every trap of the enemy is broken in Jesus' name. And oh God, I pray you be a shining star. In the name of Jesus, receive grace for exploits. In the mighty name of Jesus, I bless your holy name, Lord. I give you glory, anointing of God, grace of the Almighty. In the name of Jesus.
Christ. I pray, King of Kings, sustain the desire of our heart. In the name of Jesus Christ, let your mighty hand be made manifest in our life. I thank you, Lord, this season. Let the blessing of the Lord be on your portion continually. I thank you, Lord. I bless your holy name. Be lifted on high. Be glorified forever. We worship you, Lord. We glorify your holy name. Umwaminifu Bwana, upokee sifa milele. Wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu. Asante Bwana, nakutukuza, unapendeza sana, uhimidiwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amen. Piga Bwana makofi mazuri. Tunaweza tukarudi, rudi na ushindi. Haya majira utaingia kwa unyonge, mkono wa Bwana utakupigania. Utaona Bwana akitenda mambo makubwa. Sema amen. Si kwa nguvu, si kwa uwezo, lakini Bwana mwenyewe ameheshimu haya maombi tumeomba. Nasema Bwana ameheshimu haya maombi tumeomba, na utaona akikutendea. Stay on course. Nataka uchukue sadaka yako nzuri, chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Lipa na M-Pesa 991070. Account to NYALI West. Account to NYALI West. Oh Jesus. Oh Jesus. We thank you, Lord. Kama unafuata online, utalipa na 991070 account to NYALI West, na upokee baraka za Bwana pia. Kila mmoja wetu chukua sadaka ya imani, usikose majira. Nimekwambia jambo moja, mukijua majira unayafanyia nini. So take your good offering. Oh Jesus. Thank you, Lord Jesus. Bwana ni asante. Oh, sawa. Oh. Lipa na M-Pesa paybill 991070. Oh. Sawa. Asante Bwana. Asante Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Bwana uinuliwe. Ndiyo sadaka yako mbele za Bwana. Father, I pray in the name of Jesus, bless each one of us. I thank you for your honors. I thank you for a new season. Wewe ni Mungu wa ajabu, matendo yako ni makuu. Bwana, bariki baraka, sadaka zetu na ukapanue mipaka ya watu wako. Kila mmoja Bwana hapa asikose majira yamekuomba. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Tolee Bwana. Naye Bwana kubariki. Oh Jesus. Kama uko na fungu la kumi special seed, utaileta mbele za Bwana. Tukitoa, nataka niwakumbushe tuko na kesha hapa ya nguvu sana. Kama una, as long as kama iko kwa uwezo wako, usikose. Kama iko kwa uwezo wako kuja, njoo. Na ni kesha yetu ya mwisho ya huu mwezi, na tutaingia second half in power, hatutaingia kwa unyonge unyonge. Amen. Na hiyo huo uwezo tunaupokea kwa madhabahu ya Bwana. Yeah. So jitahidi tufike, na najua tutakuwa na usiku wa nguvu sana, na Bwana atatubariki. Tusimame kwa miguu yetu.
Baba, nakushukuru kwa matendo yako makuu. Jinsi watu wako Bwana wamekuheshimu, naomba wakitoka hapa wakaheshimike, wa kila mmoja akaone ishara ya matendo yako ya ajabu. Asante kwa kuwa umesikia Bwana maombi yangu na umeyajibu. Ninakuomba, naomba malaika ambao ulinda nyumba akati nikitoka, jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Asante Bwana kubariki.